Zangu wapendwa, sisi kama maaskofu wa dini ya Kikristo katika nchi yetu tuna mifano mingi ya mataifa mbalimbali ambayo walikuwa na wanapitia uhuru kama huu tulionao, alafu baadaye wakajisahau, wakapewa uhuru, wakaanza kuchukua mamlaka hiyo ya uhuru kama vyombo vya serikali. Kwa hiyo ninawaomba Watanzania wote tuhakikishe tunapotoa mawazo yetu tusisahau neno utii katika mamlaka zinazotuongoza. Kuna mambo matatu ambayo nimesema nitazungumzia. Jambo la kwanza ni hii hali ya Watanzania tunataka kugawanyika, kisa ni bandari, na watu wengi hawafahamu kwamba machafuko hayawezi kuletwa na bandari, yanaletwa na maneno ya uchochezi na kujiona wewe ni nani katika taifa. Tusiongee tukafikia hatua ya kujiona sisi ndiyo sisi katika taifa, tubakize nafasi ya kuna wengine pia wana opinion zao, wanaweza kuwa na mawazo yao ya kuzungumza. Tuheshimu serikali yetu, tuwatii wenye mamlaka tuliowaombea na tukawapigia kura kwa mapenzi mema. Jambo la pili, tuamini muhimili wa kisheria. Katika nchi yetu kuna mihimili mitatu: serikali kuu, mahakama na bunge. Mihimili yote hii mitatu haiwezi kufanya makosa na isisikilize matakwa ya wananchi. Kwa hiyo katika kuzungumza kwetu kama Watanzania tunabaki kutoa ushauri, lakini mamlaka inayoweza kuzungumza na kuwakilisha mawazo yetu ni mihimili ile mitatu: bunge, mahakama na serikali kuu ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tufahamu kwamba mimi na askofu mwenzangu tukigombana, mimi sitatumia mamlaka ya dini yangu kumuongoza huyo. Serikali ina muhimili wa sheria ndio itatafasiri tofauti zetu. Mimi nikigombana na askofu wangu hapa, mimi siwezi kutumia kanuni na taratibu za dini yangu kumhukumu huyu au kumwonyesha yeye hafai. Tutafika kwenye vyombo vya sheria, serikali ndio itatafasiri tofauti zetu na nani mwenye haki. Kwa hiyo kwa umoja wetu sisi kama viongozi wa kiroho tunaomba Watanzania wafahamu hilo kwamba baadhi ya mataifa fulani yaliyotuzunguka walipokosa kufahamu kwamba kuna mihimili ambayo wanatakiwa kuiheshimu, hadi leo wanamwaga damu occasionally, watu wanakufa, na wale watu wakubwa familia zao zinakuwa safe, wengine wako nje, wengine wako kwenye majumba yao na ulinzi wanao. Sisi wenzangu na mimi ambao tunatumia ulinzi shirikishi ambao ni wa marungu, watu wanadondoka kama vile kuku wa kienyeji. Waombe Watanzania wenzangu tuzingatie mawazo ya kila mtu. Hata mimi ni kiongozi, naongoza watu wengi nyuma yangu, siwezi kufosi mawazo yangu mimi niyafanye kuwa mawazo ya taifa la Tanzania kwa ujumla wake, haiwezekani. Mfahamu huu mkataba wa DP World haukuwepo kwa muda mrefu. Tulikuwa na mkataba ambao ulikuwa unaongozwa sijui na wa China ambao unaitwa TICTS. Hawakusema watu, sijajua kwa nini wamesimama. Hakuna mtu anayejua mkataba ule wa TICTS umeandikwaje na wametokaje na waliingia tangu lini na mpaka sasa hivi wamekaa madarakani kuongoza bandari kwa muda wa miaka mingi, na hakuna mtu aliyeweza kujaribu kutoa mawazo, kucrash na kukashifu ule mkataba. Manufaa yalikuwa yanaingia kiasi gani kupitia TICTS, mimi sijui, hata sielewi. DP World, kwa nini mkataba umewekwa wazi, kila Mtanzania ausome na aweze kutoa mawazo yake? Serikali kuu ilisema kwa kupitia Mheshimiwa Rais, tuwaruhusu Watanzania kila mtu atoe mawazo yake, lakini sio kila mtu atoe taratibu hisia zake na sheria zake, kwamba ningependa mkataba huu Watanzania wote waongozwe kwa mfumo huu, au hatutaki au tunautaka. Toa mawazo yako, alafu serikali itajua itumie nini na ichukue wakati upi wa kuweza kutafasiri mawazo yako, na sisi wote kwa ujumla wetu serikali iweze kuchambua yaliyo bora na ya busara kutufaa kwa ujumla wake ili tuyafuate hayo. Hapa karibuni kila mtu anasimama Wachungaji wenzangu, maaskofu wenzetu, tunawaona wanasimama kila siku madhabahuni, ni mkataba wa Bandari, ni mkataba wa Bandari, ni Tanganyika, ni Zanzibar. Jamani, marais wote waliokwisha kuiongoza nchi hii wanaishi hapa Tanzania na wako bara, wengi wao walioiongoza nchi hii. Siamini mahali ambapo kiongozi wa nchi anapoishi ndo anaweza kupateketeza, alafu sehemu nyingine ambapo haishi akapapa heshima. Haiwezekani kitu kama hicho. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa anaishi hapa, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Amelazwa Tanganyika na alikuwa anaishi Tanganyika. Mzee wa Ruksa, Mzee Mwinyi anaishi Tanganyika. Mzee Jakaya Kikwete, mzee wa Ruksa, anaishi Tanganyika, na tumesikia kauli zake, anasema tusitumie siasa madhabahuni. Anaishi Tanganyika. Angesema Mzee Kikwete kwamba huu mkataba uko batili na kwa sababu anaishi huku, tungesema ni kweli, kwa sababu ameshawahi kuwa dhamana ya taifa letu, amekuwa sauti ya Watanzania wetu wote kwa ujumla wake. Lakini bado anasema tusitumie siasa katika majukwaa yetu ya dini, na anaishi Tanganyika. Mzee John Pombe Magufuli ameishi Tanganyika, Mzee Mkapa ameishi Tanganyika, na mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan anaishi Tanganyika. Jamani, kwa ujumla huo na kwa mnyamburisho huo, unaweza kutumia akili yako ya kuzaliwa ukajua ni kitu gani cha kufanya. Na wametupa ruksa ya kutoa mawazo yetu, lakini sio kuwatukana waliotupa ruksa ya kutoa mawazo yetu. Kwa mfano, mimi nitoe tamko langu niseme tunahitaji kanisa letu lijenge madhabahu pale airport. Hilo ni tamko. Maaskofu wangu wote, wachungaji wangu wote, wainjilisti wote, toeni matamko na sisi maaskofu wa kanisa letu na waumini tupate sehemu ya airport kufanyia ibada. Jamani, hatukuishi hivyo. Jamani, hatukuishi. Mkumbuke ilishatokea ugomvi wa Kristo na Waislamu. Kisa ni kuchinja ng'ombe tu. Kisa ni kuchinja mbuzi tu. Sisi tunataka kuchinja, sisi tunataka kuchinja. Jamani, tusirudi huko kwa sababu ya vita hii ya kiimani. Toa mawazo yako, lakini ubaki na nafasi ya kwamba unayemshauri ndiye mwenye mamlaka. Toa mawazo kwa hekima na busara na unyenyekevu. Hata mzazi akiwakusanya wanafunzi wote wanaosoma shule, wengine vyuo, wengine sekondari na primary na kindergarten. Jamani, watoto wangu, mnatoaje mawazo kuhusiana na maisha yetu ya Tanzania? Kuhusu maisha, kuhusu na masomo kule shuleni mnakosoma. Mawazo yenu, mnakutana na changamoto gani? Afu mtoto anaanza kuambia wewe mpumbavu, wewe mjinga mzazi, huna akili, huna adabu. Nimewaambia mniambie mnakutana na changamoto gani? Naanza kutukana wazazi wetu. Haipendezi. Serikali imetuambia tutoe mawazo yetu, toa mawazo yako, lakini usitoe conclusion, usitoe mamlaka, usihitimishe peke yako, kwa sababu nchi hii ina taasisi nyingi, ina machifu, ina madhehebu mbalimbali na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo ningewaomba viongozi wa nchi yetu wazingatie haya tunayosema, lakini pia na viongozi wengine wa dini wazingatie haya, wasionyeshe udhaifu katika utamkaji wa matamko. Serikali inaposhindwa kufahamu kwamba ni baba na ni mama, taasisi zote ziko chini ya serikali, ikawa inaipa nguvu taasisi moja, inaipa nguvu taasisi moja, na hiyo taasisi inafikia hatua ya kuona yenyewe ndio inaweza kuzungumza mawazo ya taasisi zote katika nchi. Tumekuwa tunapata picha yetu sisi kama viongozi wa madhehebu ya Kikristo, maaskofu, tumekutana na changamoto nyingi katika serikali yetu. Ukisema ni kiongozi wa kiroho dini fulani, usipotaja dini hii, taarifa zako, ukimkaribisha hata kiongozi wa nchi au mkuu wa mkoa au waziri, ukimkaribisha ni dini gani? Imesajiliwa kwa mujibu wa katiba, taratibu na sheria, lakini unakuta wanaidumbukiza kwenye boksi tu. Ukitaja mimi ni dini hii, oh, tutakuja, tutakuja, tutakuja viongozi, tutakuja viongozi. Na kati ya dini kadhaa ambazo mimi nazifahamu zinapata rukuzu za serikali, zinapata rukuzu kwa ajili ya hospitali, kwa ajili ya mashule, zinapata ruzuku. Lakini angalia sasa kile walichokiamini serikali kwamba ni kitu cha msingi ndicho kimefikia mahali kinaanza kuwaonyesha kwamba wao hawafai. Niwaombe viongozi wa serikali, tusiwekeze fikra zetu na mawazo yetu kwenye taasisi moja ya dini, wakati ninyi ni walezi wa taasisi zote. Kila taasisi ya dini ihakikishe hata kama ina watu wachache ipewe heshima yake, kwa sababu hao watu wachache ni raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Hii ndiyo sasa inatufikia mahali inatuweka kwenye myumbo. Kesho watu wa CCT na wenyewe watatoa tamko lake. Kesho CPCT watatoa tamko lake. Kesho kikundi hiki cha mitume na manabii nao watatoa tamko lake. Kesho machifu nao watapiga ramli zao, watatoa tamko lake. Kesho waganga wa kienyeji na wenyewe wanapiga ramli watasema tunapiga ramli, tunaomba sasa, tumeona mizimu yetu imesema bandari hii ijengwe Mwanza, ijengwe Sumbawanga, ijengwe Kigoma, Ziwa Tanganyika. Jamani, juzi nilikuwa naangalia kwenye mitandao, karibu watu 700 wanamshauri mkuu wa mkoa, sijui mkuu wa wilaya, wanasema tunakuomba sisi wananchi wa hapa tumekubaliana kuleta waganga waanze kutuambia nani mchawi na mhalifu, tumchome na tumfukuze. Jamani, ni wengi, lakini mtu mmoja akasema sheria haziruhusu hivyo, kwamba nyinyi mjitatulie mambo yenu wenyewe kama mnavyotaka. Hairuhusiwi hivyo, sheria haituruhusu. Sawa, waganga mtazungumza na nini na nini. Kama huyo mganga anafita na amepewa mbuzi na mtu kwamba mtaje Bishop Bendera ni mtu mbaya, waje wanichome moto, wakati mimi sio mganga kienyeji wala sijai kuvaa hirizi. Mimi nimezaliwa Ukristo, nimekulia Ukristo. Haya mawazo niliyoyatoa tumekutana nayo. Kwa hiyo kwa viongozi wa serikali, ili liwe fundisho kwenu kuhakikisha taasisi zote zikishasajiliwa tu mziheshimu. Mtu akisha kuwa ni Mtanzania, hata kama hana gari, hana baiskeli, hana bajaji, asisukumwe na mtu kudondoshwa chini huko. Ndio maana kuna umoja wa pikipiki, bajaji, walishagundua kwamba watu wenye magari anaweza kukugonga tu kwa lazima. Kwa hiyo ukimgonga mwenye bodaboda wanakuja kwa wingi wao, wanajitetea wenyewe, wanabeba mawe na nini na kadhalika. Tuwathamini Watanzania kwa ujumla wao na kwa taasisi zao. Sisi jana kulikuwa na watu wametoa matamko kanisani pale juu, maaskofu zaidi ya 40 walikusanyika wakasema tunaunga mkataba wa bandari na uwekezaji wa bandari, lakini mambo machache ambayo mahakama imependekeza kwamba mule mkataba urekebishwe. That is major point. So hatutaki uwekezaji wa Waarabu. Waarabu sio binadamu. Je, wakija Warundi tutasema kwa sababu ni taifa? Akiwa bilionea pale Burundi akishawekeze hapo. Akija bilionea kutoka Kongo kwenye vita sasa nataka niwekeze Tanzania. Akija bilionea kutoka Malawi au Kenya, mtasema hatutaki wa Kenya. Mbona hapa Tanzania kuna wawekezaji ambao ni Wahindi, mbona hatujalalamika? Kuna mabilionea wametoa ajira ni Waarabu, mbona hatujalalamika? Au kwa sababu ni watu wa Dubai? Au kwa sababu rais ni mwanamke anabeba mimba ndio tunaona hatu? Kwa sababu hii unaweza kukuta ni wanasiasa wenyewe, ni viongozi wa serikali wenyewe hao ndio wanatoa data huko, pingeni pingeni, mama aogope, mwisho aseme ongozeni ninyi. Hapana. Kwa sababu issue sio mkataba, issue ni mikiki ya watu wanakata fedha ndefu na nini. Tukaneni tukaneni, alafu kwa sasa ni mwanamke aogope aseme ah, basi nchi hii basi mtakuwa mnaongoza tu wanaume. Tufahamu kwamba hata nembo yetu ya Adam na Hawa haikuwa sawa. Kama hatutaki hiyo nembo ya Adam na Hawa itumike, basi tufanye tu Adam, tutoe Hawa basi. Lakini kipindi hiki tumeona ile nembo yetu imekamilika, Adam na Hawa, mwanamume na mwanamke wote wanaweza kuongoza nchi hii. Sisi tunataka tu nembo ya Adam. Jamani, tusifanye hivyo. Mwanamke naye ni binadamu kama binadamu wengine. Kama anaweza kukaa na mtoto miezi 9 alafu tunakuja kumdharau. Ndio inatokea mfumo dume huo. Mwanamume akishatoa mahali kwa mwanamke, anajichukulia mwanamke anapiga kama mdori. Bwana umenikosea, na unapiga unapiga unavyotaka kama mdori. Hapana. Hatujafikia huko.
Jina naitwa Aleni Siso, ni askofu wa kanisa la Methodist Tanzania. Nimshukuru sana Askofu Bendera kwa mawazo yake mazuri. Mtafaruku huu ulioko nchini sasa, hali ya kutokuelewana, kila mmoja anatoa mawazo yake, ana mapendekezo, sauti zimekuwa nyingi sana kiasi kwamba hata rais wetu hajui asikilize ipi. Lakini jukumu letu la kwanza ni kuomba. Jukumu letu la kwanza ni kuwashawishi wa Tanzania kumlilia Mungu hata katika jambo hili letu la bandari na uwekezaji, mikataba. Mungu yupo. Ni wanadamu tunatengeneza, Mungu ndiye anayeweza kuthibitisha kile ambacho anahitaji kwa watu wake. Niko hapa kuyatoa haya na kuwakumbusha viongozi wa dini, Maaskofu wenzetu na viongozi wote waliopewa dhamana ya kiroho katika taifa hili la Tanzania, tusiondoke katika wajibu wetu wa kujua mtengenezaji wa nchi zetu ni Mungu. Mungu wetu ni mwaminifu, ataendelea kuiponya nchi yetu. Tuko hapa kuwatia moyo wa Tanzania. Tuiamini serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Ni mama, na katika Biblia tuna wamama wengi waliofanya vizuri na waliozikomboa nchi zao. Akina Debora walifanya vizuri, akina Esther walifanya vizuri, wengi tu. Na mama pia anafanya vizuri katika nchi hii. Tuiamini serikali yetu ina jicho la kuona, lakini ina sikio la kusikia. Niendelee kukumbusha tu kwamba wajibu wetu kama viongozi ni kuwaona viongozi wa serikali. Pale tunapoona kuna jambo haliko sawa, ni kuwaona. Ni watu wetu hawa, wengine ni washirika wetu katika makanisa, katika misikiti, ni waumini hawa. Tuna uwezo wa kukaa nao ofisini, mezani, tukazungumza. Na kwa sababu tuna serikali sikivu inayoona, inayojali, hakuna kiongozi anayeweza kuwatoa wale anaowaongoza katika maangamizi. Yupo kwa ajili yao, na yeye ndiye mtetezi. Na kama Mungu amemuweka, amemuweka kwa ajili ya Watanzania. Tufike mahali tumwamini rais wetu, tuiamini serikali yetu, tuipende na kuiombea. Lakini pale tutakapoona dosari tusiache kuishauri kwa upendo. Haya mambo ya matamko, tuna taasisi nyingi sana Tanzania. Kila taasisi ikitoa tamko, hata kiongozi wetu, rais wetu atachanganyikiwa asikie tamko la taasisi ipi. Sisi tunabaki kuwa washauri, tunabaki kama waombaji, na huku tukimwamini Mungu kwamba yupo Tanzania. Ninawatia moyo wa Tanzania, lakini nitumie nafasi hii kumtia moyo rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan na viongozi wote wanaomsaidia. Haya tunayoyasikia yasitukatishe tamaa. Tusimame katika nafasi ambayo Mungu ametupa kwa ajili ya nchi ya Tanzania, na lile tunaloliona kwamba ni manufaa kwa Tanzania. Mungu atusaidie.
Askofu Elias Chesa kutoka kanisa la Victorious Church linalopatikana pale Tabata. Kwanza nimshukuru Mungu kwa ajili ya kikao hiki na nimefurahishwa kupata fursa hii ya pekee. Sijawahi kushirikishwa chochote na sikuwahi kuhusika katika mjadala wowote, lakini leo nahesabu ni fursa kuweza kutoa mawazo yangu mawili matatu. Fursa hii naitumia kutoa ushauri kwa viongozi wa serikali kwamba mkataba huu tunaunga mkono, lakini pawe na marekebisho kwa sababu ya kelele nyingi zilizojitokeza. Pawe na marekebisho, na moja ya marekebisho mimi nayo yafikiria, mimi kama mimi naunga mkono kwamba tuwekeze, lakini tuweke ubia, pawe na ubia wa wawekezaji pamoja na taifa letu, kwa sababu kinachozungumzwa hapo, kwa mawazo yangu na jinsi nilivyosikia, ninaona kama hakuna ubia ule wa moja kwa moja. Pawe na win-win situation, isiwe tu kodi, lakini kuwe na ubia, asilimia kadhaa serikali, asilimia kadhaa pawepo na wawekezaji. Kwa hiyo mimi nakubaliana na uwekezaji, nakubaliana na mkataba, lakini pawepo na marekebisho ya mkataba. Sehemu hasa ninayopenda kuishauri serikali, ubia. Tukifanya hivyo tutafanikiwa sana. Jambo la tatu, ushauri wangu, kumekuwa na vuta ni kuvute na watu wengine mpaka wameingia kwenye shida. Mimi kama ushauri, ningependa serikali isitumie nguvu nyingi sana, itoe elimu ya kutuelimisha na kuwapa watu fursa ya kusema, kwa sababu serikali ndio inayotuongoza.
Naamini ikifanya hivyo itakuwa hakutakuwa na vurugu, lakini sasa hivi kunakuwa na image ambayo sio nzuri. Hawa wanasema hivi, huku kunakuwa hivi, lakini serikali isikilize na itoe elimu na kusiwe na nguvu kubwa sana ya kuwanyamazisha wanaotoa mawazo. Mtu akitoa mawazo sio lazima yakubalike, kwa sababu ninyi mnajua mnafanya nini. Sio lazima yakubalike. Mimi naongoza dhehebu, ni kiongozi mkuu wa nchi nzima. Tunapokutana kwenye vikao, watu wanatoa mawazo na sio lazima tuyachukue. Tunayaona yale mawazo ni mazuri, labda yatatusaidia kwa njia hii, kwa njia hii. Kusiwe na shida. Tukifanya hivyo hatutagombana, hatutavurugana. Nchi yetu itabaki na amani, watu watatoa mawazo yao, yamesikilizwa, hayajasikilizwa, kwa sababu tunajua viongozi ndio wenye dira ya kutupeleka mahali ambapo tunahitaji.
Jina naitwa Innocent Ernest Kapenda, ni askofu mkuu wa makanisa ya Bethel Deliverance Center Tanzania. Jambo la kwanza ambalo naweza nikaanza nalo, kwanza kabisa sisi tunaunga hoja ya uwekezaji. Tunakubaliana na hiyo hoja na tunaunga mkono kama ambavyo maaskofu wenzangu wamesema. Hata jana kulikuwa na maaskofu zaidi ya 40 ambao pia wameunga hii hoja ya uwekezaji. Ushauri wetu mkubwa ni yale maeneo yanayohitaji marekebisho kama vile ambavyo mahakama imeshauri yafanyiwe kazi. Watanzania wenzangu, kama kuna kitu tunahitaji kukilinda kwenye nchi hii ni amani ya nchi yetu. Amani hainunuliwi popote. Bandari isiwe chanzo cha machafuko katika nchi yetu. Muhimu sana kama kila baraza litatoa tamko la kupinga, tutakuwa hatuendi sawa sawa, kwa sababu serikali imeweka utaratibu. Kama una mawazo mazuri ya kuishauri serikali, kuna utaratibu umewekwa wa wazi kabisa wa kutoa ushauri na kutoa mawazo yako, na yataheshimiwa na yatachukuliwa na yatafanyiwa kazi. Kwa sisi tunachoshauri, kitu kikubwa sana tunachoshauri Watanzania, tusigawanyike kwa sababu ya jambo linaloitwa bandari. Bandari isitugawanye. Mnaweza mkakumbuka wakati ule tulipokuwa tunaingia kwenye utaratibu wa vyama vingi vya siasa. Sio wote waliokubaliana na huo utaratibu ilipoinuliwa ile tume ya Jaji Francis Nyalali. Wako wengi walipinga mambo ya vyama vingi kwa sababu tulikuwa tumetoka kwenye mfumo wa chama kimoja. Lakini viongozi waliokuwepo waliona mbali, likapitishwa hilo swala la vyama vingi. Mpaka leo tunaendelea nalo na watu tumeliona ni jambo la baraka, na tunaona vyama vingi vinaisaidia serikali. Yale mawazo yao yanaonekana kama ni upinzani, lakini yanatija na serikali inayachukua, inayafanyia kazi na nchi inaenda mbele. Kwa hata hili tunaweza tukawa tuna jicho la tofauti, tukaona tofauti, lakini unaweza ukashangaa mbele likawa ni jambo la baraka sana katika nchi yetu. Ushauri wetu ni kwamba tuiamini serikali, tumwamini mama yetu, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na mawaziri wake na washauri wake, lakini pia tuamini muhimili wa bunge ambao ndio wawakilishi wa wananchi, lakini tuamini pia kwamba tuna kitengo kikuu kabisa ile, tuna ule muhimili wa mahakama, watu wabobezi wa sheria, wasomi wa nchi hii waliobobea kwenye masuala ya sheria, hawawezi kuitumbukiza nchi hii kwenye machafuko, na wala hawawezi kuiuza nchi hii, wala hawawezi kuuza bandari. Kwa tunaomba kabisa kwamba tuvumiliane sana na Mungu atusaidie tusigawanyike.